Itakabiliana vilivyo na majangili ambao wanavuruga hali ya usalama katika kaunti ya Baringo. Akizungumza wakati wa ibada ya kutoa shukrani katika uwanja wa maonyesho ya kilimo wa Kabarnet, kiongozi wa taifa amesema kuwa oparesheni inayoendelea ya usalama haitasitishwa hadi hali ya kawaida irejee katika eneo hilo. Aliwaagiza wote wanaomiliki bunduki kinyume cha sheria kuzisalimisha kwa polisi, la sivyo wakabiliwe vikali kisheria. Mwanahabari wetu Timothy Kipnusu anatukunjulia jamvi la Darubini Wikendi jioni hii ya leo.
Naomba tu kwa heshima na unyenyekevu waondolewe kwa barabara, waingie huko ndani, watusaidiane kwa disarmament. Na and I'm behind you 100% in your agenda to bring peace to our county and to our country. Asante sana.
Kama ndugu yangu leo ameokoka, warudi nyumbani, watoe watu wao, waende kwao, ili watu wangu wawe na amani.
Mambo ya amani tumekubaliana ya kwamba Kenya hii ni yetu sisi zote. Mimi nataka niwaambie watu wa Baringo vile ninawaambia watu wa Samburu, Turkana, West Pokot, Elgeyo Marakwet, tutahakikisha ya kwamba sehemu hii tunakuwa na amani. Tunataka watoto wetu wote wasome. Tunataka kina mama waendelee na kazi zao. Hatutaki watu ambao wanaletewa wanakuwa widows, wengine wanakuwa mayatima, watoto wanakosa kwenda shule. Tukiongea saa hizi kuna mashule karibu 20 ambazo zilifungwa kwa sababu ya ukosefu wa usalama. Mimi nataka niwahakikishie, whatever it takes, we must make sure that we bring peace in the North Rift. Wananchi wengi wa hapa North Rift ni watu ambao ni watu wa amani. Wananchi wengi hata pale Tiaty ni watu ambao wanataka amani, lakini tuko na watu wachache, watu wa jeuri, watu ambao ni wako na kiburi mingi, watu ambao ni wakora. Mimi nataka niwahakikishie hawa watu wachache hatuwezi kuwakubalia waharibu amani ya wananchi wa taifa letu la Kenya.